Uongozi wa kanisa kwa kuona vema nikasimama asubuhi ya leo.
Amen.
Asubuhi wakati nafanya usafi, tulikuwa naongea na Pastor Richi, akaniambia leo anasimama nani? Nikamwambia sielewi. Nilimuuliza baba, akaniambia haelewi anasimama nani. Mmetunyongoje. Haleluya.
Right.
Lakini nashukuru pia kwa wewe ambao uliopewa kibali cha kushiriki ibada ya leo. Ibada ya leo kwako sio ya kawaida.
Hallelujah.
Kile kibali ambacho umetumika nacho kutoka nyumbani kwako kuja mahali hapa, kile kibali sio cha kawaida kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu alikusudia uwepo mahali hapa.
Oh, yes. Amen.
Mungu alikusudia ukipate kile kitu ambacho kimeongelewa na Mungu mahali hapa.
Amen.
Kwa hiyo hujaja bure. Hicho ni kibali ambacho ni kikubwa sana. Hakuna kitu kizuri kama kuzaliwa na Yesu Kristo. Tuliokuwepo wote hapa, ina maana tumekubali kuzaliwa na Yesu Kristo pamoja. Hakuna mtu ambaye atakuzuia ndani yako wewe kama wewe umeamua kuzaliwa na Yesu siku ya leo.
Oh, yes.
Yaani sio ubwabwa, sio chai, sio nini. Yesu akikaa ndani yako, akiishi ndani yako, ni zaidi ya chakula ambacho unaenda kukila nyumbani kwako. Ni zaidi ya chakula ambacho unaenda kukila nyumbani kwako. Kwa sababu Yesu ni zaidi ya chakula. Yesu ni zaidi ya uzima. Yesu ni zaidi ya magonjwa ya aina yoyote ambayo yanakusumbua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashangaa wale ambao hawajafika leo. Wale ambao hawajafika wamekosa kitu kikubwa.
Amen.
Nyinyi ambao mmefika, hamtajutia hii siku ya leo kuwepo ndani ya nyumba ya Bwana. Ukiangalia Abili alipata kibali hadi Kaini akamwonea wivu. Sasa leo wewe, wale ambao hawajafika nyumbani mwa Bwana watakuonea wivu kwa kibali ambacho unatoka nacho mahali hapa. Tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini si kuzaliwa tu. Tunasherehekea pia kuzaliwa kwa maisha yetu mapya. Tunasherehekea kuzaliwa kwa majira mapya.
Oh, yes.
Tunasherehekea kuzaliwa kwa afya mpya. Tunasherehekea kuzaliwa kwa uchumi mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uchumi pia umezaliwa.
Kabisa.
Anapozaliwa Yesu, amini kile ambacho kilikufa ndani yako leo kimezaliwa tena. Leo kimezaliwa tena. Ile afya ambayo ilikufa leo imezaliwa tena. Ile hela ambayo ilipotea leo imeenda imezaliwa tena pamoja na Yesu Kristo.
Amen. Hallelujah. Yes. Amen.
Tukiona umuhimu wa Yesu, Yesu alizaliwa na sisi na sisi tumezaliwa na Yesu. Na pili, Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Hivyo vyote tukivijumlisha, ina maana Yesu ana upendo na maisha yetu.
Mm. Amen.
Yesu ana upendo na maisha yetu.
Sana.
Sisi tunasema tunajipenda, tunasema tunapendwa na watu, lakini hakuna mtu anayetupenda. Hatujipendi sisi. Yesu ndo anayetupenda zaidi ya sisi tunavyojipenda. Yesu ndo anayetupenda zaidi ya watu wanavyotupenda.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anatupenda mpaka leo tuko hapa.
Sana.
Usiogope ukasema tuko wachache, kwamba kwa nini? Wewe ndio uliokusudiwa kuwepo mahali hapa siku ya leo. Hakukusudiwa mtu mwingine.
Kabisa.
Umeacha chai, umealikwa sehemu mbalimbali, lakini ukasema hapana, nitaenda nyumbani mwa Bwana nikazaliwe na Yesu pamoja.
Naanza nyuma. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiogope shida, hofu zisikutie kwenye uoga kusema kwamba kwa nini, kwa nini. Hapana. Yesu yupo kwa ajili yetu, na Yesu alizaliwa kwa ajili ya maisha yetu. Yesu alizaliwa kwa ajili ya kutukomboa na kuukomboa ulimwengu.
Oh, yes.
Yesu ni mzaliwa wa kwanza kwenye maisha yetu.
Amina.
Alizaliwa Yesu kwa ajili ya kutukomboa. Sisi ni nani Tuogope. Sisi ni nani tuishi kwa hofu? Sisi ni nani tujione ni wanyonge? Wakati Yesu alikubali kuzaliwa kwa ajili ya maisha ya watoto wake, wakati Yesu alikubali kusulubiwa kwa ajili ya maisha yetu, sisi ni nani tuogope?
Oh yes.
Hakuna kuogopa, hakuna kukata tamaa, hakuna kuharibikiwa, kwa sababu Yesu amezaliwa ndani yako.
Amen. Amina.
Kuna watu wangapi ambao hapa ndani hawajazaliwa mara ya pili? Yule ambaye hajazaliwa mara ya pili, napenda kumwambia asichelewe, kwa sababu ndio wakati wake. Asichelewe kwa sababu haya ndio majira yake.
Oh yes.
Unapochelewa unaharibu majira yako. Unapochelewa unaharibu hatua zako, unapunguza mwendo wako. Kwa nini umegoma kuzaliwa mara ya pili? Unapogoma unapunguza maisha yako kwenda mbele. Kwa hiyo nakushauri ambao hujampokea Yesu, ambao hujazaliwa mara ya pili, chukua hatua ya kuzaliwa tena. Yesu naye ataishi ndani yako. Unajua kuna watu, utakuta mtu anaogopa kubatizwa, anasema watu watanionaje? Mimi nitaonekana mtu aina gani? Mimi nitaonekana mshamba. Huwezi kuonekana mshamba, kwa sababu unayemtafuta Yesu sio mshamba. Unayemtafuta ni mjanja ndani ya maisha ya kila mmoja. Wewe unayeona kwamba ninamtafuta yule nitaonekana mshamba, wewe ndio mshamba, lakini Yesu sio mshamba. Yesu yupo. Hata hao washamba hao wanakuambia wewe ni mshamba, wanakucheka hao wenyewe. Kuna wakati watamhitaji huyo Yesu kwa ajili ya kuwatoa sehemu ambayo walipo.
Hallelujah. Amen.
Mateja sio makahaba, kuna wakati wanamhitaji Yesu, lakini nani anawafikishia habari za Yesu? Nani anaenda kuongea nao kuhusu kumjua Yesu? Hakuna. Sisi ambao tunamjua Yesu, sisi ambao tumezaliwa na Yesu, tuna hiyo nafasi ya kwenda kuwatoa makahaba, tuna hiyo nafasi ya kwenda kuwatoa hao mateja, wakaja na wao wakazaliwa na Yesu. Lakini leo tuko wachache kwa sababu tumeshindwa kuwatoa wale, kuambia twendeni tukazaliwe pamoja na Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Usiogope kuzaliwa na Yesu Kristo. Bila Yesu hakuna maisha. Wenzetu huko, mtoto anapozaliwa anaenda kukabidhiwa kwenye mzimu, anawekwa chini ya mbuyu, anakabidhiwa kwenye mzimu. Sisi tunashindwa nini unapozaa mtoto wako kumkabidhi kwenye madhabahu? Kabidhi mtoto wako kwenye madhabahu, mtoto wako akuwa akimjua Mungu. Wenzetu kule mtoto anakuwa akijua mizimu. Kwa nini? Wamekubali kuzaliwa katika ule ulimwengu wa giza. Na sisi tunakataa kuzaliwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini sio watu wa humo ndani. Watu wa humo ndani tumezaliwa kwenye ulimwengu wa roho, na watoto wetu tunawazaa kwenye ulimwengu wa roho. Tunapomwamini Mungu, hakikisha na kizazi chako kinamwamini Mungu. Usimwamini Mungu peke yako ukasema kile kizazi changu kitajijua, zile nafsi tutadaiwa. Kwa sababu hata Yesu alipoamini alisema nina watu nyuma. Au watu ni kina nani? Au watu ni sisi, ni mimi na wewe. Leo tunamshuhudia Yesu. Leo tunamuongelea Yesu kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu amefanya tumeviona. Kwa sababu kuna hatua ametutoa akatupeleka. Kuna maisha ametupeleka. Tulikuwa wagonjwa, tuna changamoto mbalimbali, lakini leo tunafurahi. Na tunapotoka hapa tusiende kujiachia tukasema tunasherehekea Krismasi ukamsahau na Mungu. Humo tunapoenda kula kuna changamoto nyingi sana. Wao umetoka kanisani, wale wanaopika hawajaja kanisani. Kuna changamoto. Tuwe waangalifu katika kusherehekea sikukuu. Tumezaliwa na Yesu, tuende na Yesu. Mungu awabariki.